Kwema kwema za masiku basi natiririka
Ndio, habari mzee Kilinge, vipi hali?
Safi, mambo mengine vipi?
Kwema, tumekutana tena.
Tumekutana tena kwa mara nyingine tena, tumetulia hapa sehemu ya kujidai bwana.
Naona hamasa mmeisitisha iko ofu kwa ajili ya kuwapisha watani zenu.
Unaona?
Unawaambiaje watani kwanza jinsi walivyojipanga na kali walivyosema kwamba wao sio kumfunga Al Ahly, wao ni kumtoa kabisa?
Ukisikia ndoto za Alinacho na ndoto za mwendawazimu ndo hizo ambao huwezi kuzishika popote pale. Unajua mwendawazimu lolote anaweza kaliongea, na akiliongea mwendawazimu lolote basi wewe unaweza kuona huyo anayeongea nani? Kwanza ujue wakati mwingine naye tuangaliage nani anaongea, anaongea na akili gani, yupoje, umeelewa? Sasa wao kama ana ndoto ya kunitoa halali, unaona bwana, tangu lini, muda gani umepita wao mpaka wamewahi kunitoa Mwarabu? Umeelewa? Toka nitoe Zamalek. Tena so, yani sio kwa kumfunga. Wamenitoa huku moja, wameshinda wao. Wameenda kule moja. Sasa Simba ile sio ndo Simba hii. Umeelewa vizuri? Na alafu vile vile wakaenda kwenye nini? Kwenye matuta. Mungu Sasumani, matuta hakuna limpataye. Matuta hayana ufundi, hayana utaalamu sana, hayana nini. Ni wewe tu kupiga kule golini basi. Unaona bwana, na golikipa akiwepo Mungu kamsaidia basi anakoenda ndo huko huko. Na ndio maana unapewa asilimia chache golikipa kudaka mpira wa penati. Anayepewa asilimia kubwa ni penati ni nini? Ni goli. Kwa maana yeye sasa wao kama wamesema hivyo kuhusu mechi hii, kuiendea mechi yao ya leo. Ijumaa leo. Leo mechi Ijumaa. Na amesema wao sio kumfunga tu, ni kumtoa. Mimi nimeona Tundamani kaimba ile nyimbo. Katika mtu ambao mimi namuona sasa hivi kapagawa, akachanganyikiwa, Tundamani anaota ndoto za mchana mchana. Sasa ile nyimbo sasa haya, je itaiti? Kwa sababu unaweka kipengele alafu baadaye je itakuja kuiti? Haya, kama hakuna sio nani, kama halali hujanitoa, ile nyimbo inakuwaje? Unajua huyu sasa hivi kapagawa Tundamani sasa hivi. Hana cha kuimba, haimbi nyimbo, watu wamfuatilia. Sasa basi ajulikane tu kwamba yuko kundi la hamasa la nani? La Madunduka. Ajulikane moja kwa moja tu kwamba bana kaenda huku kwa upande wa Madunduka kufanya hamasa tu, sio msanii. Mimi niliwahi kusema Tundamani akiiti tena katika usanii wake, akiiti tena. Yaani akaimba nyimbo zozote watu wakazipenda nyimbo zake akaiti. Mimi ninakwambia najikata shingo pale asubuhi tu. Asubuhi tu. Sasa hawa kama wamesema kusema kwamba wao wanaenda kumtoa halali. Kama neno kwenda kumtoa halali, wanaota mchana mchana, ndio pale niliposema hivi. Mashabiki wa Simba wengi pamoja na viongozi wao, yani kama wagonjwa ambao walioko Milembe. Wale walioko Milembe waje huku ili tujue. Hawa wameshochanganyikiwa. Unajua kuchanganyikiwa na kuvurugwa? Hao ndo wamevurugwa. Unaona bana? Wamevurugwa. Yaani kunitoa halali, wakinitoa halali, mimi naambia mashabiki wa Simba, wakinitoa halali, wakamtoa halali. Umeelewa vizuri? Mimi nakula ndoo za mavi 29,000. Unaona bana? Mimi nakula ndoo za mavi 29,000. Kila shabiki wa Simba aje na ndoo ya mavi. Unaona bana, mimi nitakula kuanzia asubuhi mpaka jioni chakula changu tu. Unaona bana? Sasa wao wasitaki kutaka kuongopa. Wasitaki kuanza kujadili kusema kunitoa halali. Wao waangalie ndumananga zao zile leo zinafanya kazi, hazifanyi kazi. Tunapata matokeo au hatupati matokeo? Sio kwa kundoto kunitoa halali. Hivi jamani, mchezaji gani wa kupata kupambana pale kuweza kunitoa halali? Halali anataka chake kwa sababu hizi mechi za mahesabu wasione akishinda moja hapa ndo wamefuzu. Umeelewa vizuri? Yaani ninakwambia hii mechi ya mahesabu sio kwamba kumfunga moja halali hapa ndo umfanye umemtoa, na halali sio kwamba umemfunga mbili ndo umefanya umemtoa. Yule baba wa Afrika wa mpira, baba wa Afrika wa mpira duniani, klabu inaongoza vikombe ndo ile halali namba moja. Umeelewa vizuri? Sasa na alafu ukitaka kutathmini katika ubongo wako leo unakaa unahamasisha watu na hamasa zako za kipumbavu pumbavu, unasema kusema kwamba sisi tunaenda kumtoa halali. Wewe usiseme unaenda kumtoa halali, sema majini yetu leo yanaenda leo kumfunga halali kama inawezekana. Yaani kama inawezekana, kwa sababu jana pale niliangalia ilikopo 2-1, yani na ng'engi, yani lile moja lina ng'engi, yani Simba na moja, Halali wana moja. Alafu kuna moja linakuja upande wa Simba linakaa, wanapata wao Simba, alafu linatoka lile linakuja upande wa Halali linakataa. Sasa leo hivi nujumu, labda kama ingekuwa mimi nimeuliza mzee Kilinge kumuuliza mzee leo kwamba mechi ya Simba umeichungulia chungulia kidogo, unaona bana, yani angefanya inawezekana angenielekeza, lakini toka jana ilikuwa 1-1, yani inaengi 1-1, yani imekaa 1-1, alafu kuna moja goli la pili ile limedondoka upande wa Simba, wamepata wao, mali linatoka linakuja upande wa Halali. Sasa inawezekana katika mapambano yao labda wa ambao mambo waliofanya lana zilizozifanya, unaona bana, labda wanaweza akafanya wakafanikiwa.